Mamlaka za taifa la Yemen zimethibitisha kwamba kundi la vuguvugu la Houthi linawashikilia takribani wafanyakazi 11 wa mashirika ya Umoja wa Mataifa nchini humo. Maafisa wa kikanda ambao hawakutaja majina kwa sababu hawana mamlaka ya kuzungumzia swala hilo, wameathibitishia mashirika ya habari juu ya tukio la kushikiliwa kwa wafanyakazi hao wa mashirika ya Umoja wa Mataifa ikiwemo WFP na shirika la haki za binadamu. Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kuachiliwa mara moja wafanyakazi hao waliochukuliwa katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo yenye migogoro katika kile kinachoonekana kuwa ni msako. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephen Dujarric amesema chombo hicho cha dunia kinafuatilia njia zote ili kufanikisha kuachiliwa kwao kwa usalama na bila masharti haraka iwezekanavyo. Kundi hilo lenye silaha linajichukulia kama sehemu ya muhimili wa upinzani unaoongozwa na Irani dhidi ya Israel, Marekani na Magharibi kwa ujumla, limetangaza harakati zake kuwaunga mkono wa Palestina katika ukanda wa Gaza. Wahuthi wamekuwa wakilenga meli za biashara katika bahari ya Shamu na kusababisha mashambulizi ya kulipiza kisasi ya anga ya Marekani na washirika wake. Ripoti zilizonukuu maafisa kutoka serikali inayotambulika kimataifa ya Yemen zimesema kwamba wafanyakazi kadhaa wa mashirika mengine ya kimataifa pia wamekuwa wakishikiliwa na kundi hilo la Houthi. Simu na kompyuta zilichukuliwa wakati wa uvamizi wa nyumbani na ofisi za wafanyakazi, uvamizi ambao umekuja baada ya miezi kadhaa ya mashambulizi ya Houthi dhidi ya meli za kibiashara katika bahari ya Shamu. Kuzuiliwa huko kunaonyesha hatari zinazowakabili wafanyakazi wa misaada katika nchi ambayo vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa zaidi ya muongo mmoja vimeripotiwa kuua zaidi ya watu 150,000 na kusababisha moja ya migogoro mibaya zaidi ya kibinadamu duniani. Wahuthi wamekuwa wakikabiliwa na matatizo ya kiuchumi yanayoongezeka na mashambulizi ya anga yanayofanywa na muungano unaoongozwa na Marekani. Kundi hilo lenye silaha linadhibiti mji mkuu wa Yemeni, Sanaa, na kaskazini magharibi mwa nchi hiyo, likiendesha serikali kamili ambayo inakusanya kodi na kuchapisha pesa, huku serikali inayotambulika kimataifa ya Yemen ikiwa inafanya kazi kutoka katika eneo la bandari ya kusini ya Aden. Aidha, kundi hilo la Kihouthi nchini Yemen limekuwa likizilenga meli zinazopita katika bahari ya Sham kufuatia vita vya Israel na Hamas katika ukanda wa Gaza. Houthi walianza kushambulia meli walizozitaja kuwa zina uhusiano na Israel katika bahari ya Shamu mnamo mwezi Novemba 2023, wakitaja kuwa ni ishara ya kuwaunga mkono wa Palestina katika ukanda wa Gaza wanaokabiliwa na msururu wa mashambulizi kutoka Israel. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.